Nachora chini hapa. Nachora hapa chini hapa, nachora hapa chini hapa. Haiwezekani mimi naonekana mgumba. Mimi sio mgumba bwana. Napiga miuno. Napiga miuno hamna kitu.
Lakini mume wangu tuvumilie tu, Mungu atatupa mtoto.
Huyo amsikiza. Masuala ya Mungu sitaki. Tunakwenda kwa mganga. Mganga akatoe jibu kwamba wewe nisikilize.
Lakini mume wangu unajua tutafanikiwa huko tunakoenda.
Nisikilize kwa makini. Mbelekesia. Wanawake nyie ambao nyie pengine huko mlikotoka mmepuyanga, mmetoa toa sana mimba. Kupata mimba ni ngumu. Mnatumia sana P2. Mnaweka vijiti humu. Pengine umepuyanga, tena kwa mganga huyu. Nitakuacha mimi bila mtoto mimi. Na huyo mganga nasikia ni mwanamke, ni mtaalamu. Twende. Handsome, bisho, brother man. Sina mtoto, na mihela, na rufadi kweli. Ha we. Okojage?
Mume wangu unatembea sana mwenzio, nimechoka, nisubiri.
Tembea. Wako uligumba huko, uligumba huko. Mimi yule mganga ndo kanisaidia maisha, yule mganga. Ni mganga kweli, ndo kanisaidia maisha mimi. Na nimetoka, nimetoboa kwa ajili ya yule mganga. Kwa hata mimi najua atakuwa poa. Twende. Mimi nawajua waganga. Mimi nimezunguka kwa waganga hadi Nigeria. Ha, bila dawa watu wanaroga pesa. Maisha bila waganga unafikiri unatoboa? Utoboi. Aya. Pata watoto. Yaani huyo mganga anatokea mbinguni. Yaani sisi tunasimama tu hivi tap. Tunamsubiri mara wa amefika. Kwa wewe relax. Sawa.
Mume wangu nitaweza kweli?
Na ile ilizi ulifulia kwenye gezi siku zile nikamwambia mama, mama. Yeye ndo alikuja kurekebisha. Ungekufa siku ile. Unaogopa nini bwana? Alafu njoo bwana. Njoo. Sasa unaweza. Umeona?
Nakukaa hapa.
Usiogope, nishakwambia usiogope.
Yo.
Unafikiri maisha mchezo wewe? Tembea kwa heshima. Ukae katikati hapa. Sawa?
Mume wangu, umejuaje mambo yote haya?
Mke wangu, huwezi kuwa na hela bila waganga. Sasa hivi dunia imeshabadilika.
Yo.
Unielewa?
Lakini huku tutafanikiwa, sio tunatembea bure.
Kuhusu mtoto. Mtu kanipa miburunguti ya mihela shindwa mtoto. Weka. Weka mguu hapa, weka mguu hapa. Kaa. Atakuja sasa hivi. Weka mkono hivi.
Karibuni, karibuni, usiogope. Kiyanga yanga, kiyanga yanga, kiyanga yanga katima. Darage mbuta mama.
Madam. Mimi ndo yule kijana wako ambaye ulinipa maisha.
Nakujua, nakujua, nakujua.
Asante sana. Sasa maisha nimeyapatia kweli na nilikushukuru, nilikupa kile kinachostahili. Lakini sasa madam, nahitaji kuwa na familia, yani watoto. Lakini huyu mke wangu huyu nafikiri hadaki mimba. Sijui ni mgumba, ila mimi miuno napiga miuno ya maana mganga.
Umenikosea sana kijana. Umekosea sana kijana. Mimi nilijua shida yenu kabla hamjafika. Ukiona mganga unamweleza matatizo yako bila yeye mwenyewe kuelewa, ujue huyo ni muongo, anataka kukuibia.
We ni mganga, yani we ni bonge la mganga. Upendaji kuelezwa shida. Mganga umeshamwona mganga?
Nimemuona.
Hataki mambo ya sasa nisamee bwana.
Najua shida zenu kabla hata hamjafika hapa, toka mmeamka nyumbani asubuhi, shida zenu najua. Lakini sasa shida hii mimi siwezi kuitatua. Atakuja hapa Kiti, atawatatulia shida yenu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Tawila.
Tawile.
Imbombo, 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 imbombo. Imbombo, imbombo. Ah. Brr. Dr. Kalunkumbi. Dr. Kiti.
Nimekuja.
Ah. Mizimu imeniambia shida zenu. Shida zenu mizimu imeniambia. Na ni shida ndogo vibaya mno. Unajitahidi sana kijana, unakata mauno sana.
Sana sana.
Ni fundi mno.
Mno.
Una tatizo hujapata mtoto kwenye ndoa yako. Na kama hautafuata masharti yangu hautapata kamwe mtoto.
Nitafata. Si ndio mke wangu? Tutafata.
Ni masharti sio rahisi sana na sio magumu sana. Tawile.
Tawile.
Imbombo, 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 imbombo. Brr. Sasa mizimu inaniambia hivi. Huyu mke wako Nkasigo.
Huyu hapa ndio.
Huyu. Anaitwa Zuena. Mizimu inaniambia.
Ndio, Zuena, ndio Zuena.
Sasa mizimu inaniambia kwamba siku ambazo mke wako yupo kwenye danger zone, yani siku za hatari zile za karibu kupata mimba.
Tunatega sana zile siku na tunazijua vizuri mno.
Sasa mizimu inaniambia kwamba mke wako anatakiwa siku za danger zone aje.
Aje hapa?
Hapa kwa mganga.
Aje hapa eh?
Ndio.
Siku za danger zone.
Ndio.
Nije naye hapa, si ndio mganga?
Sio uje naye wewe. Anatakiwa aje yeye Peke yake, tena aje bila kondomu.
peke yake.
Utapata mtoto wa kiume.
Mimi
Imbombo, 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 imbombo.
Sitakuja.
Wapi?
Tena na tunapenda mtoto wa kiume.
Ndio uje bila kondomu alivyosema.
Imbombo, imbombo,
Sisi tunakuja kutafuta mtoto mume wangu.
Hivi una akili wewe? Umemuelewa huyu? Hebu toka, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Mume wangu.
Sikiza mganga. Nisikize kwa makini, sawa? Mama, hiyo hayo nishakuelewa. Ngweliwe. Msana kwa nyoko.